Okay, what's good? What's good, my people? What's good, YouTube? Kama bado hujanifollow basi. YouTube. By the way, nilishakua na YouTube, but YouTube yangu ikapotea. But anyway, sio story ya leo. So kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe. It's your boy OJ Business. Sawa, watu wangu wa Facebook najua wamefika hapa. Watu wangu wa TikTok najua wamefika hapa. Nishaikuwa na YouTube, but YouTube yangu ikaja ikapotea manzee. Ya, kuja kapigwa copyright strike kama tatu, akaja ikaenda, au sio? So okay, Mr. Bahati ama mtoto wa Diana ameachia ngoma. Kuna tu, hebu niulize tu, hii ni clout ama maybe hii ni kitu ameplan? Like hii video imerekodiwa I think 3 to 4 months before iachiliwe, au sio? Hii video imerekodiwa song, wakakaa wakaplan the way ya kurelease video, afu leo Diana Bahati anakuja kwa Instagram yake aja kutuandikia stories, amekasirika eti juu Bahati ametoa ngoma na mabaddies, watu wakali afu wenye madindong. Jamani, hiyo video kama bado hujaicheki basi inabidi ufike kwenye YouTube channel ya Bahati uweze kwenda kuiangalia. Huyu ni yule Bahati alikuwa anaimba gospel way back nyuma, saizi anafanya wonders. Yeah. Wow, watu badilika. Watu badilika. The way unaonaga mtu ni mfukara fukara, kesho amekuja katajirika. Pia watu badilika. Mtu alikuwa anaimbia gospel, kuna video yake fulani hapo, I think kama nitapata nitawekea hapa. Alikuwa anasema bana vipi mimi, anasema bana kwamba ameapa kwamba hatawacha kumtukuza Mungu wake. Basi sasa finally anafanya vitu wonders. Hiyo ngoma ndo ngoma tangu Bahati ameanza career yake ya muziki, hiyo ndo ngoma nimeiona like oh so crazy. Drop a comment, una feel hii ya Bahati na Diana hii ilikuwa ni kitu ameplan ama maybe Diana ameshtukizia ghafla? Maybe ilikuwa ni argument. Bahati anasema atakuachia ngoma ikiwa hivyo, afu Diana anakataa. Mimi sijui. Drop your comment hapo chini. Tangu kwa clip ya hizi ni picha. I think kama nitafaulu kuweka hizi picha itakuwa poa sana. Kuweka hizi picha za Bahati, kama kuna watu maybe hawajafanikiwa kuziona basi wazionee huku, au sio? Then usisahau kusubscribe hii channel yangu ni lifestyle, but nimeamua tu niongelee kuhusu hii kitu kwa sababu wadau, imeteka nchi, au sio? Mimi OJ, Paint OJ Business, usisahau kusubscribe. Hapa ndo nafanyaga lifestyle zangu. Sijakuwa serious, najua maybe ni ile disappointment ya YouTube yangu ilipoenda. Mazee, try kuimagine kuna YouTube iko na 20 something subscribers alafu ghafla imeenda. Like unarudi zero, guys. It's very emotion. Like but nita communicate na Biko, naangalia kama maybe naweza irudisha, but sioni. Acha tu subscribe to hii channel moja tukisonga, au sio? Mimi naitwa OJ, Paint OJ Business. Until next time, we're out. Bye. Let's go.